Nakuru Senator Susan Kihika has accused Governor Lee Kinyanjui's administration of misplacing priorities by spending millions of shillings on projects that are not of urgent need to the residents. Speaking at a fundraiser in Keringet, Kuresoi South, Senator Kihika said that she will not remain silent while the executive fails to meet the expectations of the electorate. She cited the recent procurement of two courtesy buses by the county government as one such a misplaced priority, stating that Nakuru governor should have focused on the challenges facing the residents, especially those in the agricultural sector.
Mimi nilienda huko Senate nikawatetea, bilioni mingi sana zikakuja Nakuru County, kama bilioni 12 zikakuja Nakuru County. Sasa nionyeshe hizo mabilioni umefanyia wananchi aje? Hiyo ndio kazi yangu. Tumeelewana? Kwa hivyo mkisikia nimeteta, mjue ni kazi yangu nimefanya. Mimi sio kunipigia kura mkaamka asubuhi mnipatie kazi ati nikuje nipigie gavana makofi. Hiyo sio kazi yangu. Mimi si flower girl. Tumeelewana hapo? Atafuta watu wa kumpigia makofi. Kazi yangu ni ya kusema hapa tunaendelea vizuri, hapa hatuendelei vizuri. Sawa? Si mlisikia nikisema amekuwa na misplaced priorities. Priorities zake ni chafu, ni mbaya. Ameenda akanunua basi mbili za milioni 40. Umenunua basi mbili milioni 40, haujui hospitali ya Keringet haina hata madawa.